Burdan kabisa. Mimi naitwa Chika na tunakutana hapa from Monday to Friday 12 kamili mpaka 12:30 hapa ST Bongo kwenye Spotlight Show, na sisi tupo StarTimes, ni channel namba 401 kama unatumia dish, ila kwa wenetu ambao mnatumia antena ni channel namba 161. Sasa leo nimeanza na ngoma ya kwake Patoranking kwa sababu nyingi sana. Tarehe 9 mwezi huu kuna project kubwa sana ambayo anakuja kuiachia mtu mzima Patoranking. And by the way, ngoma inaitwa Kolokolo, tayari ameshashare kupitia ukurasa wake wa Instagram na amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz kama yani kamficha mule ndani. Sasa imagine anafanya kazi Patoranking na uwezo wake tunaujua, kolabo kadhaa tushaiziona mpaka ngoma alofanya na Alikiba ilivyokuwa kali and lit. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana kwenye muziki. Alafu on other side anamshirikisha Diamond Platnumz, mnyama Simba mwenyewe. Imagine hiyo ngoma itakuwaje. By the way, ka intro tu kanavutia. Lakini kinachofanya nakuja kuzungumza na nyinyi kuhusiana na hii ngoma ikiwa kabla haijatoka, nataka nikusanua, alafu huwa na zile exclusive info ambazo wengine hawana, yani watu ambao hawaifuatilii Spotlight na hawaifuatilii ST Bongo, basi wanakuwa hawana hizo information. One thing ni kwamba ile video imeshutiwa hapa Bongo, hapo Urafiki tu ndo aliposhuti hiyo video. Hiyo ni moja. Wakati wasanii wengine wakikimbilia kwenda Nigeria, sijui kwenda South Africa, sijui kwenda Madubai kwenda kushuti video, music video zao, ama hata wakija Tanzania basi wanaenda kushuti Zanzibar. Huyu mwana kashuti hapa hapa Bongo, Dar es Salaam, hapo Urafiki, na kashuti video kali. Another thing ni kwamba aliyehusika kwenye kushuti ile video sio director wa hapa Bongo of course, lakini ile timu ya kuassist, unajua mtu mmoja hawezi akashoot video akamaliza. Okay, aliyehusika kwenye ile kwenye kusupport sasa zile, yani timu nzima ya production mpaka video inakamilika ni timu ya director Kenny, na unaambiwa director Kenny angeweza kuwepo, lakini sababu ya yeye kutokuwepo ni kutokana na utofauti ambao yupo nao na bosi wake wa zamani. Mind you that Director Kenny alishatoka Wasafi, na sio kwamba alitoka kwa wema sana. No, we all know, unajua kutoka kwenye hizi label sijui nini, hamnaga kutoka kwa amani. Yani siku zote lazima utakuwa ulinyonywa ama ulionewa mkamalizana kwa beef, na ndio sababu kubwa yenyewe mnakuwa mmeshindwana kufanya kazi. And another thing ni kwamba hauwezi ukamchanganya Director Ken na Diamond Platnumz sehemu moja. Atakumbuka alivyotoka, alifuta video zote Instagram ambazo alishawahi kufanya na Wasafi, akaondoka kabisa, na sasa hivi anafanya kazi na kina Harmonize na watu ambao wako against na Alikiba, I mean against na Diamond Platnumz. So kikawaida tu hawezi akachanganywa kwenye sufuria moja na Diamond Platnumz, na ndio maana timu yake ama crew yake nzima ya Kenny, Director Kenny ilikuwepo pale kwenye kushuti ile video na wamehusika kwa asilimia kubwa sana, lakini yeye mtu mzima Kenny hakuwepo location. Another thing ni yule vixen aliyetumika mule ndani. Yule mdada anaitwa Nancy, ni actress, ni mwigizaji mkubwa sana wa hapa Afrika. Na yule mwanadada hata namba zake tu huko Instagram ni kubwa sana, na wafuasi wa kwenda, lakini ameshashinda awards nyingi sana kwenye upande wa kuwa presenter and stuffs, yani ni TV host mkubwa, ni mwigizaji mkubwa. Kwa hiyo yeye kutumika kama vixen mule ndani, kwanza hajaandikwa kama vixen, ni starring Nancy kwa sababu ni mtu mkubwa sana kwenye industry. So unaona uzito wa hii project, right? Amefanya na Diamond, alafu pia akamshirikisha vixen mkubwa. Sio kwamba angeshindwa kuchukua mavixen yao wa kawaida huku kwetu nini, lakini kaamua kuinvest kwenye vixen mkubwa kama yule ama mtu maarufu kama Nancy. So yes, kaeni mkao wa kula jamani, we'll keep you updated pale ambapo itakuwa inahitajika. Lakini kuhusiana na Kolokolo, that's all for today. World Justice World Tour yake, na akaeleza sababu yani kwa nini anaahirisha ile tour ni kwa sababu alipata ugonjwa ambao ulisababisha kuparalyze upande mmoja wa uso wake, yani alikuwa hata hawezi kuongea like vizuri kwa sababu upande mmoja ulikuwa haufanyi kazi, yani kuanzia jicho, si pua, si mdomo, yani kote huku kulikuwa kumeharibika ama kumepata hitilafu. Na huo ugonjwa unaitwa Ramsay Hunt Syndrome. Huo ndo ugonjwa uliomfanya JB akawa amepause kwanza kwenye masuala mazima ya tour, akakaa nyumbani kujishughulikia afya yake ili akirudi aweze kuja kufanya kitu kizuri kwenye ile tour, right? Sasa akawa ameambia mashabiki zake wamuombee nini, kwa sababu afya yake haikuwa nzuri na Yes, lakini kila kitu kilikuwa ni temporary, so akawa amepona kwa maombi ya mashabiki zake na matibabu ya madaktari waliokuwa naye, pia kwa uangalizi mkubwa wa mke wake Hailey Bieber, akawa amepona, amerudi kwenye tour. Amefanya tour nzuri, na kitu kizuri ambacho nakipenda kuhusu Justice World Tour ni kwamba ilikuwa na lengo la kuleta umoja, kuondoa ile racism, kuondoa mambo ya unyanyasaji wa rangi, tuseme hivyo, yani ubaguzi wa rangi of course. Na moja kati ya show ambayo alifanya huko Jamaica, aliweza kueleza kwamba inabidi tuifanye hii vita dhidi ya ubaguzi wa rangi kama lifestyle na sio kama trend, kwamba kikitokea sio huyu kauliwa na polisi, huyu si kapigwa sio na nani nani, huyu si kanyanyaswa hivi Mwafrika, ndo wanaanza kuipandisha oh, Black Lives Matter, Black Lives Matter. Anaamini kwamba inabidi Black Lives Matter hii kampeni na mambo mazima ya kukata. Mapema mwaka huu nilitangaza hadharani kuhusu vita yangu ama vita vyangu vya ugonjwa wa Ramsay Hunt Syndrome, ambapo uso wangu ulikuwa umepooza. Na kutokana na ugonjwa huu sikuweza kukamilisha ziara yangu Amerika ya Kaskazini. Baada ya kupumzika na kushauriana na madaktari wangu, familia na timu, nilikwenda Ulaya kuendelea na ziara, lakini iliniletea madhara makubwa. Weekend iliyopita nilitumbuiza rock huko Rio na nilitoa kila kitu nilichokuwa nacho kwa watu wa Brazil. Baada ya kushuka jukwaani, uchovu ulinipata na nikagundua kuwa ninahitaji kuweka afya yangu kipaumbele kwa sasa. Hiyo ameiandika, japo ameandika kwa Kiingereza na nimekuwekea hicho kileta alichokiandika, ila mimi nikaona najua sisi ni wabongo, wabongo wenzetu Kiingereza hichi kinasumbua, nikusomee na nikuinukulie kwa Kiswahili. Kwa hiyo hayo ndo maelezo yake. Kwa sasa hivi inabidi tuendelee kumwombea Justin Bieber aweze kurudi kwenye afya yake nzuri, yani arudi kuwa strong tena aweze kufanya tour. Mind you, hata juzi kati Shawn Mendes pia alihairisha tour. Unajua hizi tour zinatumia nguvu sana, hawa watu wanatumia afya yao kwa nguvu, wanaumiza kichwa, kuna stress nyingi kwenye kuandaa tour. Sisi tumeona tu juzi Kizz Daniel hapa kaahirisha show, watu wamevurugwa. Sasa imagine mtu ana risk mpaka anaahirisha tour, basi ujue ni kwamba kuna kitu serious, na hao wenzetu wanajali sana afya, unajua. Yes, of course, huwezi ukaendelea tu wakati afya haiko njema. Kwa hiyo cha kufanya kwa sasa hivi, kama wewe ni shabiki wa JB, shabiki wa mziki mzuri, shabiki wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi, ni kumwombea Justin Bieber arudi kuwa na afya yake nzuri ili tuweze kuendelea na tour, kwa sababu kubwa yeye kustop, anadili kwanza na afya yake, and we all know kwamba afya ndio kila kitu. Akiwa na afya nzuri, basi tour inakuwa inaendelea vizuri. Sasa mimi nataka tuende ni break mara moja, alafu tukirudi tuko na surprise ya kwenda.
Oh baby, oh baby, oh baby, oh baby, oh baby, oh baby.
Okay guys, tumetoka kuitizama ngoma ya kwake Platform Baby. Nimeiplay ngoma kati ya ngoma nyingi sana ambazo anazi own huyu mwamba kwa sababu inafanya vizuri kwa sasa hivi na ndo latest video ambayo amekuwa ameiachia for these several days ambazo zimepita. Lakini kwa sasa hivi yuko na audio ya Fall amefanya na Marioo, na ndiyo sababu kubwa iliyofanya sisi tukamuita humu ndani leo kwenye The Spotlight Show ya ST Bongo, na tutakuwa na wakati mzuri wa kuzungumzana. Najua kuna mengi sana mnatamani kuyajua kuhusu huyu jamaa, na ndiyo maana tumeamua kuidedicate hii siku special kwa ajili ya kupiga story na Platform. Platform, mambo?
Bwana kama kawa unyama.
Karibu sana bro. Unyama. Kwanza kabisa kabla hatujaanza kukukaanga na maswali, nikupe hongera.
Yeah. Shukrani,
Unafanya mziki mzuri sana sana sana.
shukrani sana, shukrani sana.
Alafu anatutolea back to back, hawazi wala nini, yani ni back to back alafu zote hit songs.
Yeah.
Kwanza nataka kujua ipi siri ambayo uko nayo wewe ya kuweza kuproduce hit songs, yani back to back na bado zote zinakuwa hit songs.
Kichuke nyingi. Kwenye kiwanda cha mziki kuna wazalishaji wengi sana wa mziki sasa hivi kwenye kizazi chetu, kiasi kwamba ukiwa unatoa kazi kwa kusikilizia, basi mashabiki na watakuwa wanakusikilizia hivyo hivyo.
Okay.
Alafu kuna mwamba anatokea, anakupita, anaondoka na kijiji, si unaelewa?
Yeah.
Kwa namna ya kuweza kwenda na upepo, ni mwendo wa kufumua jiwe tu, unaachia kama ngoma, si unaelewa? Kwa hiyo kiasi kwamba wengi walikuwa wanaona dogo mbona kama anapoteza ngoma hivi.
Yani
Mimi tukizungumzia ngoma, nina ngoma toka za 2020 huko sijazitoa mpaka leo.
au kuwa na ule uoga wa kufanya kazi na Marioo ukizingatia kwamba watu walikuwa wanakufananisha naye alafu ndo mnaenda kukutana kwenye ngoma moja.
Yeah.
Hem, tupe experience kidogo hapo.
Sikuwa na uoga kwa sababu nilikuwa naamini kwamba niko na talent.
Okay.
Najua kuandika, hata kama nikitokea nimekosea kwenye huu uandishi wangu, nafanya na mtu ambaye anajua pia.
Anajua hitmaker mwingine.
So unaelewa? Yes, kwa hiyo hata kama nikisema ikitokea nimeteleza hivi kwenye melody, kwenye nini, najua ipo backup. So wakati tunaenda kuifanya hiyo project, ni project ambayo imetokea tu, so unaelewa? Tuko studio, producer hiyo kazi anaitwa Mira Pro, nikamwambia Mira, hebu nisikilizishe some beat nisikie. So moja ya beat ambazo amenisikilizisha Fall nayo ilikuwepo. Wakati nafanya na pita pita melody tu pale, Mario alikuwa ndani. Akatoka nje. "Hey, bwana noma hiyo." Nikamwambia noma hiyo mwanangu. Inabidi tuue brother, unaonaje? Akaniambia fresh. Ah, kwanza akasema, akawa amecheka tu. So unaelewa? Ah, kweli itabidi tuue. Baadaye akasema. Alivyoondoka pale akaingia studio, maana tulikuwa balcony kwa nje. Nikaingia, nikaenda nikaingiza vocal, akasikia the way inavyo sound. Akaniambia inabidi basi unitumie alafu nisikie.
Angalia, okay.
Yeah. Nikamtumia usiku, asubuhi mwenyewe akaniambia bwana inabidi tuanze tu studio tukaue. So verse ya kwanza na chorus nilifanya nikamaliza. Na verse ya pili tukashirikiana and hata ile verse ya kwanza ambayo nilikuwa nimeimba mimi ikabidi aifanye.
Okay.
Yes, so hivyo ndio ilivyokuwa. Akaniambia chukua verse ya pili, mimi ngoja nifungue kwa sababu tulete utofauti kidogo.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa nataka kujua kitu kimoja kutoka kwa Platform. Wewe ni moja kati ya wale wasanii ambao wanapendwa sana na wadada.
Ndio.
Unafikiri sababu kubwa ya wewe kuwa unakubalika sana na Totos ni nini?
Nadhani ni kutokana na the way ninavyoimba mapenzi sana labda.
Okay.
Lakini pia hata ninavyojiweka unajua. Nilichogundua dada wanapenda tu smart, wanapenda mtu ujiweke fresh fresh kidogo, si unaelewa? Alafu pia sio smart tu wa kuvaa, smart mpaka kwenye akili nini, usiwe na mambo mengi. Yeah.
Na unavyokuwa ukiandika ngoma zako, mara nyingi watu ambao wanakuwa ni target audience yako ama watu ambao wanataka kwenda kuisikiliza ile ngoma specifically wanakuwa ni wadada.
Yeah. Kwa asilimia 70 naitupia kwa dada, lakini 30 najua kwa masela, si unaelewa?
Okay, na ni digital platform gani, ama basi tuachane na mambo ya digital platform, kati ya TikTok, Instagram au mitandao hiyo nafikiri ndio inachuana sana.
Yeah. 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 Yeah.
Ni ipi ambayo inakupushia sana ama inapush sana kazi zako?
Yeah. Kila mtandao na waheshimu, lakini naona Insta hivi, mwaka huu TikTok imefanya vizuri sana.
Okay.
Yeah, TikTok imesaidia. Kwa hiyo nadhani TikTok imeonyesha nguvu zaidi kuliko Insta, kwa sababu zamani nilikuwa natumia Instagram, lakini TikTok imeweza kuniongezea audience. Kwa hiyo nadhani TikTok inaongoza.
Na TikTok inakuwa na ule uwezo wa kukupa mashabiki kiurahisi hadi wa nchi nyingine ambao
Yeah, sure. Yes. Hata kama hajakufollow mtu anapata kitu kwa yeah.
Okay, na issue ambayo natamani kujua, Kenya pia ni moja kati ya watu ambao wanakubali sana kazi zako, especially ngoma yako hii ya Baby, hata Fall pia inafanya vizuri kule.
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Yeah.
Una plans zozote za kwenda kufanya show Kenya?
Plani zipo lakini kutokana na plani pia za kikazi, kwa sababu ilikuwa tufanye EP mwaka huu. So tumeahirisha hivyo vitu. Nadhani mwakani inshallah.
Okay.
Yeah.
Hivi Platform, ni sababu gani ya kijinga sana ambayo ex wako alishawahi kukupa ili akuache?
Sijai kuachwa mimi.
Huwa unaacha. Kwa hiyo Platform mnaachana.
Tunaachana. Yeah.
Unajua lazima kuna mtu anaye introduce ile mada ya kuachana.
Ah, okay. Ya, mada ya kuachana mimi huwaga ndo na introduce, lakini sasa hivi na ka system kangu hako, sikwambii tuachane, napotea tu.
Kwa hiyo ndugu zetu, dada Ruby alichofanywa ni kale ka system ka kupotea, ama mlileta mada mezani mwachane?
Ah, cha kwanza kuna warning kwanza zinakuwepo, si unajua kwenye mahusiano. Kuna vitu ambavyo mnarekebishana, unapoona unaongea kitu hiki hiki lakini kila siku anakifanya hicho hicho. Inapita miezi na miezi anafanya hivyo hivyo. Unaona kabisa huyu tutapotezeana muda, na hakuna kitu sikipendi katika maisha kama kumpotezea muda mwanamke au mwanamke kunipotezea muda.
Okay.
Si unaelewa? Kwa sababu naamini tuna vitu vingi vya kufanya tukiacha kupoteza huu muda ambao tunapoteza bila malengo, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikishaona hapa hakuna future ambayo tunaweza tukaifanya, ni kila mtu tuangalie ustaarabu wake.
Apite njia yake.
Yeah, sure.
Wewe ni moja kati ya wale watu walikuwa wanasema mimi siwezi kuja kudate na mtu maarufu bana.
Siwezi kuja kujaribu.
Yeah. Yeah, sure.
Sasa baada ya kuwa umedate na mtu maarufu na ukauonja huo upepo, una plani zozote za kuja kurudia tena?
Nani? Nimesema ishindwe pepo chafu akae mbali kabisa.
Au kurudia tena? Hivi
Nimesurrender.
they always say trust your instincts. Yani ile sauti yako ya kwanza ya kuamua mimi sitakuja kufanya hichi kitu, wewe unaifuata tu.
Yeah. Hey.
Yalomkuta ndugu yetu sio mazuri. Hivi Platform unaweza ukatupa exclusive kidogo, sababu ni ipi kubwa iliyofanya ukashindwana na Ruby?
Ni malengo tu.
Okay.
Si unaelewa? Sijui wengine mahusiano yao yanakuwaje, lakini mimi ninachojua mkiwa kwenye mahusiano lazima muwe na lengo moja, lazima muwe na target moja, lazima mjue mnataka nini.
Okay.
Si unaelewa? Lazima mjue na plani pia za maisha yenu. Lakini kama mnaishiishi tu, si unaelewa?
Yeah.
Na bila hizo plani au hamzifanyii kazi, hapo hamna kitu. Ushaelewa? Yeah. Kwa hiyo nadhani ni maswala tu ya kazi ndo yameharibu, yamenifanya mimi nisiwe.
Umeharibu mfumo mzima.
Yeah.
Oh, pole sana bwana.
Sure. Yeah.
Kwa unawashauri nini wasanii wenzako ama watu maarufu wenzako?
Ndugu wasanii, mnaopendana pendaneni, mnaozaa zalianeni. Sisi tupo, hatuhitaji mahusiano ya kistaa tena.
Okay. Ila mlitrend mitandaoni na mlipostiwa favorite couple.
Na imagine hatukuwahi kusema kwamba eti jana tuna post haya, zilitoka tu picha za kazi, si unaelewa?
Ehe. Tuna
Watu wakazibeba huku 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 huku.
Mambo ya kazi. Hivi zile nguo mlizonunua sare na ex wako umeziweka wapi sasa?
Zipi hizo?
Zile nguo mlizokuwa mnavaa sare. Ziko wapi sasa hivi Platform?
Mapenzi haya. Ah, okay. Za kwenye vitabu. Si ndio?
Zote zile video zote zile nguo ambazo mmevaa vaa sare, sijui jezi, sare, sijui imeandikwa huyu, imeandikwa huyu.
Yes, ilikuwa kwenye video.
Ehe.
Tumemaliza video, tumeacha kila kitu pale. Yeah, sure.
Ah. Anatupanga. Anatupanga huyo. Okay, anyways, back to Fall sasa.
Yeah.
Tutegemea lini video ya Fall? By the way, ume introduce vizuri na hongera sana kwa namna ambavyo ume introduce ngoma yako.
Yeah.
Unajua una introduce ngoma na challenge ya TikTok, basi tayari ngoma lazima itoboe yani.
Yeah. Yeah, sure.
Na watu ambacho baadhi ya wasanii hawakijui, TikTok ina nguvu sana.
Yeah.
Always mimi waga nawaambia TikTok ina mchango.
Yeah. Sasa hivi yani kitu ambacho kimerahisishwa kwa sisi new generation ni TikTok.
Yes.
Kama umegundua wasanii wa sasa hivi au sisi katika kitu ambacho yani tunamshukuru Mungu kimekuja wakati sahihi ni TikTok, kwa sababu ni sehemu yetu kubwa ya promotion.
Ni TikTok.
Yani hapo tukiweka nguvu tuna uhakika mtaa unapokea.
Yes, alafu ni rahisi pia kuonekana.
Unaelewa? Yes, kwa hiyo TikTok ni sehemu muhimu sana.
Okay, so tutegemea lini video ya Fall?
Fall kwanza, kama Fall ina video mbili.
Oho.
Ndugu watazamaji. Ndugu watazamaji, Fall ina video mbili. Video kwanza ni performance, live performance ambayo itatoka hiyo, then itakuja official video.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Sasa nafikiri tuna jema kubwa hilo la kupata video mbili, Platform wanatubless.
Naam.
Lakini kwa ukubwa wa ngoma, oh yeah, it deserves that.
Yeah.
Yani ina deserve hata more videos.
Sure. My brother kanipatia ngoma kubwa sana.
Sana sana. Yani mmefanya kitu kikubwa.
Yeah.
Hivi katika hii new generation tukikutoa wewe, tukabaki na hawa new generation, hii generation yenu ya kina Dayo, kina nani hawa.
Yeah. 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 Yeah.
Ni nani ambaye unamkubali sana na unaelewa sana kile kitu ambacho anakifanya?
Sasa uzuri bwana. Yaani ukitoa tu mimi kukubali, wao wenyewe pia wananikubali.
Yes.
Ushaelewa?
Sasa zamu yako leo kuwakubali.
Mimi sina mmoja.
Okay.
Kuna ndugu yangu anaitwa Lord Music. Kuna ndugu yangu anaitwa Dayo.
Okay, Mangi.
Kuna bwana Mavokali. Kuna Ronzi, kuna Loni Bwai. Hao ni watu ambao nakwambia wanani challenge mimi pia kufikiria vitu vipya.
Okay. And one thing ambao mpo unique, nyie mnapatana sana.
Yeah. Yeah, sure.
Yaani tofauti na hii generation ya kwetu ambayo ina hizi timu ngapi tusizitaje, lakini ni tofauti.
Yeah.
Nyie mpo wamoja, hata mkienda kwenye tour hizi labda mna show, mnaenda mna rekodi nyimbo za wote, mnakuwa yani mnapeana sana support.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza hongereni sana kwa hilo. Na hii itawasaidia sana nyie kufika mbali hata kwenye muziki wenu wewe.
Shukran. Yeah, ni kitu ambacho Tulikidiscuss sisi wenyewe, bila sisi wenyewe kukubaliana, bila mimi kumkubali Dayo, bila mimi kumkubali Lodi au Mavokali au Lonze au Loni Bwai, naamini siwezi kupita kwenye hilo kundi, siwezi kufanikiwa.
Okay. Yeah, sure.
Kwa lazima kwanza tuwe na ile love kwanza ya kusapotiana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Support ambayo tunaionyesha sisi mpaka wakubwa wenyewe ndo wameweza kutuona, okay, madogo anakuja, si unaelewa?
Wana umoja.
Kuna kizazi kinakuja hiki hapa hiki.
Yaani mpaka mnatambulika kabisa kwamba hii ni new generation.
Si unaelewa? Ehe, yani tunajulikana sasa hivi kabisa kuna hawa watoto hawa wako hapa.
Noma sana.
Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kimefanikiwa na kweli tumekuwa real kwenye kusapotiana. Na kwenye jambo la mwingine mtu unatokea.
Yes, mnasapotiana sana, which is a great thing.
Yeah.
Na ni hazina kubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Yeah.
Hata wasanii wakubwa mara nyingi wanazungumza wazi kwamba wanakubali umoja wenu, wanakubali kile kitu mnachokifanya na wanakubali namna ambavyo mnakuwa mnasapotiana.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Sasa Platform, wewe ni songwriter, right?
Yeah.
Kwa wimbo mmoja unaandika shilingi ngapi? Yaani kima chako cha chini.
Siandiki ngoma jamani.
Umeacha. Na sababu gani imekufanya ukaamua kuacha songwriter? Kuwa songwriter.
Nimeacha kwa sababu na sijawahi kuiweka kwamba mimi ni mwandishi, lakini ilikuwa inatokea naandikia tu watu.
Okay.
Kitu ambacho kipo, unajua si kila mtu ana appreciate kitu unachokifanya.
Yeah.
Yes. Na kazi yangu ya mwisho kuiandika ilikuwa ni Sarafina na Ruby.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tokea hapo mimi nikasema siandiki tena kazi.
Na ile kazi ilikukwaza au kuna namna moja au nyingine walikukosea wakafanya ukaona unafika mwisho kuandikia watu?
Sarafina. Hawakunikwaza wala hakuna namna ambayo ilitokea, lakini nilisema tu ni kazi yangu ya mwisho kufanya. Yeah.
Ah, okay. Okay, basi sawa. Mimi ninachotamani kukifanya kwa sasa hivi ni kukusikia wewe ukitubless na melody kali. Ah, ngoma sikuchagulii. Platform una ngoma kali. Yaani tukisema miezi mitatu tu, minne, tuna ngoma nyingi sana hapo za kuimba. Tunatamani sasa utuimbie one of your song, ukiamua kutumixia, ukiamua kutuimbia moja.
Yeah. Naam.
Sawa, ni wewe tu, mashabiki zako tuko hapa tayari kukusikiliza.
Tufanye promotion ya ngoma mpya. Au sio?
Yeah.
Iwe kiangaza kwa masika, uniahidi baby tutafika. Oh mimi na wewe, oh mimi na wewe, iwe raha ama patashika, kwenye mabonde na kadhalika. Oh mimi na wewe, oh mimi na wewe. Na kama umeroga basi ongeza tena, anipagawe mazima, oh mazima. Ati navyokupenda usinichoke, kama basi kufa tufe wote, ziki donda nina afya, nipete nipate tulia. Oh yeah. Ah, ah, nimefoli.
Wewe.
Hatari sana.
Okay, Platform, zungumza na mashabiki zako bwana.
Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu wana East Africa kwa ujumla na dunia, Platform is bundi bwana. Fall imeshatoka, video very soon, lakini unaweza ukaangalia Baby, lakini unaweza ukaisikiliza pia Fall kupitia YouTube channel yangu. Na kwenye digital platform natumia platform_tz, hiyo ni Instagram. Nadhani nimechanganya mambo hapo kidogo, sio? Kwenye social network natumia platform_tz Instagram na Twitter hivyo hivyo, lakini kwenye digital platform ni platform TZ. Mimi nawapenda sana.
Okay.
Endeleeni kutusupport new generation. One love.
Okay, so tuendelee kusupport mziki mzuri jamani, si ndio?
Yeah, sure.
Yes, tunaenda break and we'll be right back.
Iwe kiangaza kwa masika, uniahidi baby tutafika. Oh mimi na wewe.
Okay guys, so nafikiri mmemsikia Platform vizuri na maswali mengi watu waliokuwa hawayajui ni kuhusiana na issue yake na sakata lake na Ruby and Stuffs. So ameeleza na ameweka wazi kila kitu. Yaani leo kaamua kutuchana ukweli, hakuna no comment, hakuna nini, kaamua kutuambia ukweli. And hopefully umeenjoy sana show. Mimi mwenyewe nimeenjoy sana kupiga story na mtu mzima Platform, akiwa ni moja kati ya wale majamaa ambao wanafanya vizuri sana sana kwenye industry ya Bongo kwa sasa hivi. Hazina kubwa ambayo kiwanda cha Bongo Flava inacho, kwa sababu kwanza ukizingatia umoja walionao New Generation, kipaji alichonacho huyu jamaa, uandishi, melody, video kali, kujikubali, kujibrand and stuffs, pamoja na pia na management ambayo yuko under it ama anamanagiwa nayo, basi kiwanda cha Bongo Flava kina hazina kubwa sana sana sana, na bendera ya Bongo itazidi kwenda mbali. Kwa hiyo kwa siku ya leo bwana, nafikiri inabidi tuishie hapa, muda sio rafiki sana, lakini Lakini kesho pia ni siku ya got something for you, something good, na sijawahi kuangusha kwenye hii sekta ya kipindi chako pendwa. So tomorrow I'll be with another guest, tupige story nyingine nyingi sana, tutakuwa na exclusive za kutosha humu ndani. Cha kufanya ni kuendelea kuifuatilia Spotlight ya ST Bongo, na sisi kama ST Bongo tupo StarTimes, ni channel namba 401 kama unatumia Dish, lakini ni 161 kama unakuwa unatumia Antena. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram ni ST Bongo TV, YouTube ni ST Bongo TV. Ukitufollow na kutufata huko kwa kusubscribe our YouTube channel ama kutufollow kupitia Instagram account yetu, unakuwa ni mwenetu wa nguvu sana.
London.
And me, I'm Chika. So till tomorrow guys, and bye.